Watu wangu, tulisema we are fixing the nation. Na we are fixing the nation na njia gani? Leo nimekuja tutaje red flags saba ukiwa as a man, ukiona nazo mwanamke wako ama mwanamke unataka uone moja ya hizi vitu, my brother, run for your life. Huyo si mdemu unafaa kudate. Ukiona mwanamke wako ama mdemu una date ako na hizi tabia saba, my brother, wacha kushinda ukitupa masaa yako. That is not your girlfriend. Hiyo she belongs to the street. Ya kwanza ni if she start asking you for money. Yani tuseme umemkatia leo ama mmepatana internet, yani mahali pote tu bora mmemeet either kwa barabara ama mmemeet kwa internet. Uone mdem amekukatia hiyo time duration mnajuana either ni one week ama ni 2 weeks, ameanza kukuomba pesa ama ameanza kukuomba usaidizi. My brother, achana na huyo mdem. Either anakuambia story ya sijui gas imeisha, story ya rent imeisha. We jiulize alikuwa ana survive aje mbeleni. Tulisema hatuoi beggars na hatu date beggars. Wewe ukipatana na mdem ni beggar, wewe wachilia. She belong to the street. Huko ndio watu wanaombanga, huko ndio viwete wanaombanga ama homeless. Ukiona mdema ameanza talking stage yenu na yeye hata hamjajuana vizuri, asha kukuomba sijui gas imeisha, sijui amelala njaa, sijui nyumba imefungwa, huyu achana na yeye, run for your life. Kitu ya pili ni if she start asking for credit ama akwambia umlipie credit yake. Akianza kukuambia sina credit sijui nini na ni mko talking stage na mdema anza kukuomba credit akikwambianga sijui niko na kama kengine nilikuwa nimekatia juzi kakaniambia ati kamekopa kwa Jahazi ya 900. Nilijiuliza 900 ulikopa ukipigia nani? Ni mimi ulipigia? Endo akakusaidia kulipa. Kitu ya tatu ni kama mumeamua kumeet akuombe fare. Ukiona mdemu mmekuja kummeet mara ya kwanza na anakuomba fare, my brother, mwambie asishinde akikuja. Sababu gani? Sasa niambie ama huyo mtu mko talking stage na ashaanza kukuomba. Hebu niambie sasa mkianza kudate atakuwa aje? Eh? Hebu niambie atakuwa aje? Si atakuwa atakuomba vibaya sana. Kitu ya tatu, kitu ya nne ni kama ameanza kama mko talking stage aanzie tu story ya kukuomba, ashaanza kukuambia sijui mama yangu amelala njaa, sijui sister yangu amefukuzwa school fees, sijui mtoto wangu hasikii vizuri. Ukiona my brother una date dem ama mmeko talking stage na mwanamke, aanze kukuomba usaidizi na nisaidizi ati sijui sister yake ni mgonjwa, sijui yeye ni mgonjwa mwenyewe, na mko talking stage, huyu ashaanza kukuonyesha from the word go ama from the beginning, huyu ni beggar. Huyu si love imemleta kwako, huyu ni mashida imemleta kwako. Ukiona mwanamke ameanza kukuomba usaidizi as a man na hamjajuana vizuri, hata hajajua kenye unapenda na kenye haupendi, na ashaanza kukuomba pesa, huyo si kenye kimemleta hapo, ni njaa tu, hakuna kitu kingine imemleta. Na ukiona mwanamke kwanza akikuingiza kwa family issues zake na sasa hiyo mko talking stage, kama ni girlfriend yako ni kitu ingine, na bado hata girlfriend yako hafai kukuwa akikuomba usaidizi ya familia yao. Kwa nini? Kwa nini? Si yako na familia, si yako na maisha yake, si yote uko na maisha yako na uko na familia yako. Mtu asote mashida zake. Unafaa kukua unachukua mashida za kwa kina demi yako ama girlfriend yako once umemweka kwa nyumba kama bibi yako. Lakini kama bado hujamuoa kama bibi yao, wachana na yeye. Kitu kingine if na akianza if she start asking for an expensive things that she can't buy. Ukiona mwanamke ameanza kukuambia sijui nibuyie simu na sasa hiyo mko talking stage, ama sasa hiyo ndio mumeanza kusema mmeanza kudate, anaanza kukuombaomba sijui amekuomba simu na kitu yenye unaona anakuomba, obviously yeye mwenyewe hawezi kujilipia, wachana na yeye. Huyo ni beggars anaringa, na unajua hakunanga beggar anafaa kukua kiringa. Ukiangalia mdem anakuitisha kitu yeye mwenyewe hawezi kujibuyia na pesa zake, ama uangalie hiyo mtu kitu yenye anaitisha yeye mwenyewe hata akiambiwa buy hawezi, wachana na yeye. Ako na taste ya pesa, ako na taste na lakini hana pesa. Kitu ingine ya sita ni kama mumeenda tuseme mmeitana date ama mmepatana date na huyo mdem akwambie sijui anataka umbuyie chakula take away, sijui anaenda kukulia kwao, na mmekuja kumeet, tuseme mmepatana na internet na mmekuwa mkiongea, mmeamua mpatane, sijui mpatane kwa hoteli fulani, akwambie ati nataka umbuyie chakula ya kwenda nayo nyumbani. My brother, huyo si hiyo si kujuana, alikuwa amekuja mjuane, huyo alikuwa amekuja kuombaomba. Kitu kingine ukisikia mtu mmekuja kujuana anakwambia sijui nibuyie chakula nipelekee mtoto wangu nyumbani ama nipelekee sijui nani wangu nilikuwa nimeacha nyumbani ama wetu. He, My brother, kwani alikuwa ametumwa kuje akusambaratishe? Ukiona red flag kama hiyo ya mwanamke mnapatana date ya kwanza na ashaanza kukuambia buyia mtoto wake chakula, sijui fanyia, jiulize kama mungepatana leo, nani mtoto wake angekula wapi? Kama mungepatana leo, ye mwenyewe angekula wapi? Na huyo ni kumaanisha alikuwa amekuja tu kuombaomba, hakuna kitu kingine ilikuwa imemleta. Ya mwisho ni kama ako interested kukuuliza hizi maswali. Ukisikia mwanamke mmepatana date ya kwanza, ashaanza kukuuliza una drive nini, unakaa wapi, nyumba inatoshana aje, unafanya kazi gani, uko na pesa ngapi. Labda akuwe interested na kukuuliza personality zako, hobby zako, fun yenye unapenda ama vitu zenye huwa zinakubamba, vitu zenye huwa zinakufurahisha na zenye huwa hazikufurahishi. Ukiona mwanamke hataki amjuane mambo zenyu personal, anataka tu kujua stori za uko na pesa ngapi, uko na gari. Ukisikia mwanamke anakuuliza hizo maswali, huyo ni gold digger. Na huyo anatafuta pahali atakuja ku gold dig gold. Akisikia huna gari umekuja ni miguu kama yeye, kwa sababu wanawake hawakuulizangi uko na pesa ngapi ati sababu ya kitu ingine. Wanakuulizanga ndio ajue atakuheshimu na style gani, ama ajue atakuheshimu mpaka wapi. Akisikia umekuja na matatu kama yeye, hata kuheshimu. Akisikia umekuja, sijui wewe umekuja na nduthi yako ama umekuja miguu, hata kuheshimu. Alikuwa anakuuliza umekuja na nini ama una drive nini, ndio ajue atakuheshimu kitu inakaa aje, na ndio ajue sasa kama ataleta mashida zake zote. Sababu huku Kenya saa hii ukikatia msichana ni kama umechukua orphan ukaweka kwako kwa nyumba, katoto kana wazazi, kanaomba kanaomba mpaka maji ya kunywa.